Yuhrami lkhaira, au kama qala alayhi salatu wassalam, yeyote yule aliyenyimwa kuwa na huruma na watu, yeyote yule aliyenyimwa kuwa na huruma na watu, hana hisia na majanga ya watu wanayopata, hawahurumii watu, huyo mtu amenyimwa heri nyingi sana. Kwa hiyo tukitaka kuangalia namna gani tumenyimwa kheri na Allah tabaraka wa taala, ni namna ambavyo tunavyoishi mimi na wewe na yule, namna gani hatuhurumiani sisi kwa sisi, namna gani tumekuwa ni watu ambao nafsi zetu yad'u ila ananiyati nafsiya, nafsi zetu zinatuhamasisha umimi umimi, kila mmoja anaona ya kwake tu ndio yanahitajika yatekelezwe, lakini yeye kuwasaidia wenzake yeye hayupo. Allah tabaraka wa taala alipomtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina arraufur rahim. Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Na katika riwaya nyingine ya namna ya usomaji mwingine akasema laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume min ashrafikum, kwa kutia fatha fa, amekujieni mtume ambaye anatokana na watu ambao ni bora katika nyinyi. Min anfusikum ay min jinsiyatikum, ni katika jinsia yenu ninyi wenyewe wanadamu, na ni katika ninyi watu wa Makka. Azizun alayhi ma anittum, yanampa tabu yale yote ambayo ninyi yanawapeni tabu. Ni kuonesha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujaji wake kwanza, kuja kwake mwanzo kabisa ni shuhuru ma yaltaqi almuslimina bihim, ni kuhisi yale ambayo yanayowapata Waislamu kwanza, yeye anakuwa ni mwenye kumuumiza sana. Azizun alayhi ma anittum, kila linalompata mwanadamu yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mstari wa mbele kwenda kulitatua. Ukiangalia yule Yahudi aliyekuwa ndani ya sakaratul maut, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda kwao. Sisi leo huenda ni kwa sababu ni mtu ambaye husali msikiti mmoja, ukimsikia leo ana hali mbaya, hutoweza kunyanyuka na kwenda kumtembelea. Sababu ni nini? Ni Muislamu mwenzako kweli, lakini kwa sababu yeye msikiti anausali ni msikiti mwingine na wewe unasali msikiti mwingine, wewe utasema yule bwana ni wa msikiti fulani bwana, mimi siendi, yule atuhusu yule. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu Yahudi, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyanyuka na kwenda kumtembelea, akamuhamasisha kutamka kalimatu tauhid, kutamka la ilaha illa Allah. Yule kijana akawa anamwangalia baba yake, baba yake akamwambia ati Abul Qasim, mtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana akasema la ilaha illa Allah, lakini ni kuonesha moja kwa moja Mtume alikuwa na huruma. Harisun alaikum, na ni mwenye hamasa sana, kila jambo la kheri liwapateni ninyi, kila jambo zuri liwapateni ninyi, na hasa zaidi dukhulul imani fi qulubikum, ni jambo la kuingia iman ndani ya nyoyo zenu. Bilmu'minina raufur rahim, lakini kwa waumini yeye ni mwingi wa kuwaonea huruma.